Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sports Bio? Tupo mwishoni mwa mwaka na of course ni kipindi cha sikukuu. Kwa hiyo hata content za michezo tutazokuwasilishia hapa ni zile ambazo zimekaa kwenye maudhui ya sikukuu, Christmas, na kuvuka mwaka mpya, kuvuka mwaka kuelekea mwaka mpya of course. Na leo nimekuandalia swali lakini nitakushushia takwimu alafu utanijibu kwenye comment hapa chini. Kuelekea msimu huu wa Christmas, unahisi zile timu ambazo zipo kileleni ndizo ambazo zitakwenda kuchukua ubingwa ifikapo mwezi Mei? Narudia tena. Je, unahisi zile timu ambazo zipo kileleni mwa msimu kuelekea Christmas hii, unahisi ndizo ambazo zitakazochukua ubingwa kuelekea mwezi Mei ambapo ligi zitakuwa zinakwenda kusimama? Nitakupitisha kwenye ligi sita maarufu duniani, lakini nitaanza na ligi mama, ligi ya nyumbani Tanzania, then baadaye tutakwenda kwenye ligi za nje ya Tanzania, nikimaanisha barani Ulaya. Kuwa na mimi mpaka mwisho, asante. Nikianza na ligi ya nyumbani, kama ambavyo kwenye utangulizi wangu nilisema hapa, ligi ya Tanzania mpaka sasa tunafahamu kimeumana kweli kweli, na ukiangalia kwenye msimamo wa ligi utajifunza kitu. Sasa Simba ndo anaongoza kwenye msimamo akiwa na alama 34 baada ya kucheza michezo 13. Nyuma yake yupo Yanga mwenye alama 33 baada ya michezo hiyo hiyo 13. Je, unahisi huyu ambaye yupo kileleni kwenye kipindi hiki cha Christmas ndiyo ambaye atachukua ubingwa mwezi Mei? Nimesema ninaanza na ligi ya nyumbani, lakini nitatoka kwenda barani. Baada ya kutazama ligi ya nyumbani kwa maana ya NBC Premier League, sasa tunakwenda kwenye ligi ambayo unaweza ukasema nyumbani kwetu inafuatiliwa zaidi, ligi ya Uingereza. Huku ukiutazama msimamo mpaka sasa baada ya mechi 16 na wengine wakiwa wamecheza mechi 17, Liverpool ndo timu ambayo inaongoza kwenye msimamo wa ligi na nafasi ya pili ikiwepo kwa klabu ya Chelsea. Liverpool anaongoza akiwa na alama 39, lakini Chelsea yuko nyuma yake kwa alama 35, Arsenal akiwa nafasi ya tatu akiwa na alama 33 baada ya michezo 17 wote wawili Arsenal na Chelsea, lakini Liverpool akiwa na michezo 16. Je, unaweza ukaniambia unaiona challenge kutoka kwa wapinzani waliopo nyuma ya Liverpool, watamtoa na kutokuwa bingwa ifikapo mwezi Mei, au yule tumuonao Christmas akiwa kileleni ndio atakayekuwa bingwa ifikapo mwezi Mei? Tunatoka hapo tunakwenda kwenye ligi nyingine. Of course, ukitoa ligi ya Uingereza, unaweza ukasema ni ligi ya Uhispania au Spain inafuatia kwa kufuatiliwa zaidi na watu hapa nchini kwetu Tanzania. Na ukitazama msimamo wa ligi ya Spain haujakaa kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakizoea kuuona. Atletico de Madrid akiwa kiongozi kwenye msimamo wa ligi akiwa na alama 41 baada ya michezo 18, na nafasi ya pili ikiwepo kwa Real Madrid mwenye alama 40 baada ya michezo 18. Nafasi ya tatu ikiwa kwa FC Barcelona ambaye yeye ana alama 38 baada ya michezo 18. Hawa watatu ndo tunawaona kwenye ushindani. Swali langu ni lile lile, je, aliyopo kileleni ndo tutamuona mwezi Mei akimaliza kama champion wa ligi ya La Liga, au wanaofuata nyuma yake watakwenda kumpa changamoto ya ushindani na yeye mwishowe akaachia kijiti tukamuona bingwa mwingine ifikapo mwezi Mei? Majibu ni kwenye comment, lakini sijamaliza. Nilikwambia nitakupa ligi sita maarufu duniani. Tupo ligi namba 3. Hebu tuone ligi namba 4 nani anaongoza na ni ligi ipi pia. Baada ya La Liga nazirank kwa vile ambavyo ninaona watu wanazungumza sana vijiweni timu za ligi tofauti tofauti. Nadhani baada ya La Liga ni Serie A kwa mtazamo wangu. Ukiutazama msimamo wa Serie A, Atalanta so amazing, ameuanza msimu akiwa anaongoza baada ya mechi 17 akikusanya alama 40 kwenye michezo yake yote, lakini nafasi ya pili ikiwa kwa Napoli ambaye baada ya michezo 17 yeye amekusanya alama 38, tofauti ya alama 2 tu. Na unamuona Inter akiwa kwenye nafasi ya tatu akiwa na alama 38 baada ya michezo ile ile 17. Swali langu haliwezi kubadilika, inayobadilika ni ligi tu. Je, unamuona kiongozi wa sasa aliyopo kwenye msimamo wa ligi kutoka kwenye ligi ya Serie A ambaye ni Atalanta atakwenda kuwa bingwa ifikapo mwezi Mei? Na kama sio, hawa nyuma wanaomchallenge wataweza kumtoa? Na ni nani unamuona akienda kuwa bingwa wa ligi ya Serie A? Nijuze kwenye comment. Hii ni ligi namba 4.
Tunaondoka hapo tunakwenda kwenye ligi nambari 5, Bundesliga, ligi maarufu pia, ligi ya nchini Ujerumani. Mambo yapo kama ambavyo unaweza kusema tumezoea kuyaona. Bayern Munich kwenye uongozi wa msimamo akiwa na alama 36 baada ya michezo 15. Leverkusen, bingwa mtetezi huyu, msimu uliopita tunajua alifanya wonders kutoka kwa ligi ile. Yupo akiwa na alama 32, tofauti alama 4 ukifananisha na alama za anayeongoza kwenye msimamo. Lakini Eintracht Frankfurt akiwa kwenye nafasi ya tatu baada ya michezo 15 amekusanya alama 27. Swali langu ninasisitiza halibadiliki. Tunaweza kumuona Bayern Munich ifikapo mwezi Mei kuwa bado kwenye msimamo akiongoza na kuwa bingwa, au Leverkusen, Eintracht Frankfurt na timu kama Borussia Dortmund zinaweza kuja kupindua mambo na tukaimba kwamba ya zamani sio ya sasa, mambo yamebadilika. So unijuze kwenye comment ili tuweze kuona ifikapo mwezi Mei nani alikuwa na tabiri ambayo imekwenda kutokea kutokana na msimamo ulivyo mpaka kufikia tarehe ya Christmas. Na mwisho ni ligi namba 6. Hii ni ligi ya Ufaransa maarufu kama Ligue 1. Na kutoka Ligue 1 msimamo unatuonesha kwamba Paris Saint-Germain au PSG wakiwa kwenye uongozi wa msimamo wakiwa na alama 40 baada ya michezo 16 kwenye msimamo wa ligi. Lakini nambari 2 ni Olympique de Marseille. Wao baada ya michezo 15 wamefikisha alama 30, tofauti alama 10, lakini wakiwa na faida ya mchezo mmoja mkononi. Nafasi ya tatu ikiwa kwa AC Monaco ambao wao pia baada ya michezo 16 wamefikisha alama 30. Ni tunamuona Paris Saint-Germain atakwenda kuwa bingwa kutokana na mpaka kufika Christmas yeye ndio anaongoza kwenye msimamo wa ligi, au mambo yatakwenda kubadilika kutoka kwa Olympique de Marseille na AC Monaco watakwenda kumchallenge mpaka kufikia mwezi Mei. Nijuze hapa kwenye comment ukitoa tabiri zako kutoka katika ligi sita ambazo nimekwenda kukuandalia leo, msimamo na viongozi au wanaoongoza kwenye misimamo ya ligi mpaka kufikia Christmas ya mwaka 2024. Tukutane 2025 Mei, ambapo mimi na wewe tutakwenda kuona nani aliweza kushikilia bomba mpaka ifikapo mwezi Mei. Niandikie kile ambacho unahisi kitakuwa na msaada kutokana na hii challenge ambayo nimekuandalia, lakini niandikie maoni yako kutokana na ushindani unaouona kutoka kwenye ligi tofauti tofauti. Ulikuwa nami toka mwanzo, Ben Kashilika, mtani unapenda kuniita. Asante. Nyuma ya kamera alikuwa Musa Prince. Mpaka wakati mwingine, wanapenda kumuita BIG.
Sports Bio kwa afya ya akili ya michezo.